Majina ni Freddy Majungu. Leo nitasamea adui yangu, na si adui yangu sana, ni adui wa kisiasa Gachagua. Sitaongea kumuhusu. Lakini wacha niongee kuhusu mambo ya Sifuna. Sifuna, umejitokeza ukuwe kiongozi wa Kenya. Na uongozi wa Kenya, haswa uongozi wa rais, sio mchezo, ni uongozi ambao unataka ukuwe na hela. Ni uongozi ambayo inataka ukuwe na pesa. Na siasa za Kenya saa hizi inataka ukuwe na mabilioni kama bilioni 10, 15 ikielekea huko. Na hao watu saa hizi wanakuja wanakudanganya ati wako tayari watakupea support ya pesa. Watakupatia support, lakini wako na interest zao kwa hiyo serikali yako, ambapo wewe utakuwa under captive, utakuwa unafanya venye hao wanataka. Na unakuta wengine ni wazee wenye walienda retire ya siasa, mtu kama Moody Awori, sijui ni nini bado inakurudisha kwa siasa. Hii siasa ya Kenya itakuchafua mpaka ukufe, na bado Mungu amekupatia uhai na hiyo miaka yako. Wewe achana na hii mambo ya siasa. Wachana na Sifuna ang'ang'ane juu anajua vizuri hana pesa. Hakuna mahali anatafuta tu, yeye kuna kitu anatafuta tu, si hata upresident, yeye mwenyewe anajua. Nikiongelea hii mada ya Mheshimiwa Wajackoyah, alikuja na maono akisema ni vizuri sisi kama Wakenya tuige, ama yeye kama atakuwa kiongozi tutaiga ile mfumo wa masomo wa ile Finland, nchi ya Finland. Si mbaya, lakini ukiangalia vizuri sisi ni Waafrika. Sisi bado tunashika vitu polepole. Huu sio wakati wa kuleta hiyo vitu mara moja tu. Lazima tuweke system nzuri ya kuleta hiyo system ya masomo, ati tunasoma kama 6 4 hours alafu mtoto anaenda nyumbani. Hiyo itakuja na wakati wake. Sisi bado tunaendelea kusoma. So Mr. Wajackoyah, hauko njia mbaya, lakini hiyo ni kitu inahitaji muda ndio tutaweza kuchukua huo mfumo mzuri. Nikirudi kwa mambo ya magoons, Wakenya wenzangu, hatuwezi danganyana, hii ni ukweli. Mambo ya magoons hapa Kenya, tukikubali haitatupeleka vizuri. Tukikubali nchi itaharibika. Itafika mahali hata ukitembea tu kidogo tu, hata unapiga simu unanyang'anywa tu simu hadharani tu. Itafika mahali sasa polisi hawatakuwa na nguvu, tutarudi kama Haiti. Of which kama rais na waziri vile mmeamua kudeal na magoons, magoons mdeal nao vizuri, juu nchi haiwezi ongozwa kwa njia ya uhuni. Nchi ambayo inaongozwa kwa njia ya uhuni ni nchi haina mwelekeo, ni nchi imeporomoka, na Kenya bado hatujafika hapo. Kwa hivyo tuzuie mapema kabla tufike hapo. Mr. Speaker, sijui kama nitaongelea kwa hiyo mada ingine. Ilikuwa mada ya vyama mingi, ambapo saa hizi tukiangalia kidogo tu Mr. Speaker, hivi vyama vimekuwa vingi na vingine bado vinaendelea na mirengo, na zote ukiangalia, ukizitazama kwa wakati huu zote ziko na nguvu zake. Kuna sijui Linda Mwananchi, kuna sijui ile ya DCP, kuna hii ya Broad Based. Na kwa ukweli hakuna ile mrengo yote itafikisha kama wabunge kama 110, isipokuwa wanasiasa wengine labda kama wata change, lakini tukienda hivi itabidi bado pesa itatembea hapo after election, itabidi ule atachukua, of which ni William Ruto, bado itabidi aongee na ndio kwa maana wengine wanajipiga kifua, lakini wanatafuta bargaining power. Kwa hayo machache, nimeshukuru Mr. Speaker.